Sijajua sasa hapo. Mimi niliona tu pale wachungaji watatu wanavunja na kuomba. Wachungaji wenyewe wanakuja, wewe mmoja kaja, eti mchungaji mmoja kaja na Biblia tatu. Biblia hizo anauza, anagawa, si unaona ugaigai, wewe Biblia tatu za nini? Kwamba mle kuna miungu ya watatu tofauti. Unaona muelewa mpaka hapa mchungaji wa design hiyo?
Hapo sijaelewa.
Biblia tatu. Yule baba kajibebesha mizigo. Basi angetafutia briefcase aziweke ili asielemewe. Mi Biblia tatu mkuta alivyoikombatia, afu ni ile Biblia ya kizamani. Kasha la nje tu gumu, hatari.
Okay, sawa. Sasa alivyokuja na hizi Biblia tatu unajua kuna kitu kinanifurahisha kidogo. Biblia tatu alafu zote zina maandiko yale yale. Sijui alikuwa anataka afanye kitu gani. Okay. Nataka nije kwa huyu mwenye Biblia tatu, vipi? Naye alishindwa kuweza kutoa huo muujiza?
Hakuna lolote, mbwembwe tu kajibebesha mizigo, kujitafutia misuli ya nani ya mikono bila hata faida. Kwa sababu hamna hata alichokinanilia. Kaja pale tu kaeka Biblia yake, mara kaiweka chini, mara katika kusali anaibeba yote. Yaani eka eka, yani jana kwa kama vituko show. Tena jana na nyewe mimi niliwatafuta sana mkawa mpatikani. Yaani nilikuwa nataka jana hadi tukio la wachungaji nyewe mlione live. Wakibabadua na wanavyo.
Tugusia kidogo. Ni muda sasa tuko hapa kwa sababu ni kitu ambacho kimekuwa na visa na mikasa mbalimbali ambayo inapata kuwatokea watu kutokana na lifestyle ambayo wanaenda nayo. This time tunataka kuzungumza kuhusiana na Mama Latifa. Mama Latifa, nadhani siku mbili tatu zilizopita umepata kuona Mama Latifa mara baada ya kuweza kutembea na mume wa mtu aliweza kupigwa juju, aliweza kulogwa na kuwa na matiti manne. Ase, ushakuwa na matiti manne wewe? Basi hivyo ndivyo ilivyotokea kwa mama yake na Latifa, yule yule mama ambaye alikuwa akikimbilia sana kwenda kwa wachungaji. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya muda?
Safi.
Okay, mama, kuna tukio bwana hili ambalo limetokea la mama yake na Latifa kuweza kuwa na matiti manne. Ase, unalichukuliaje kwanza?
Kwangu mimi bado ni shangwe. Yaani na amani tele kuhusiana na yule dada. Kutolewa maziwa manne. Yaani yule kwa sababu ni kilanga chake. Na nilichowaitia leo niwaambie bwana, pale kwake jana walikuja wachungaji. Wachungaji wamebabadua we mpaka wamebabadua tena. Wameambulia empty. Mwishoni watu ndugu zake wakaona aka sio kweli, wakawagusia huyu amefanyiwa hivi na hivi kwa sababu ya moja mbili tatu. Kwa hiyo huyu anatakiwa tufanyeje? Tumpeleke kwa waganga. Wachungaji wamepanic. Sasa wenyewe mmepewa kazi kwanza. Fanyeni maombi ili mumbabadue huyu afanyeje? Apone. Lakini wameshindwa. Sasa wameshindwa, wanaambiwa live, wamepanic. Wakasusa wakaondoka.
Kwamba walikuja wachungaji kwa ajili ya kumwombea ili hayo matiti manne yatoke, bila shaka. Sasa hawa wachungaji wenyewe nashindwa kuelewa wao wana utaalamu gani sana wa kuweza kuondoa kitu ambacho kimewekwa, ameumbiwa nacho mtu.
Vile vitu viko kimazingara, yani kishirikina. Sio kwamba Mungu anampa mtu maziwa manne ya nini? Ajui kwamba atampa mtu mateso. Wala vile vitu viko kimazingara. Kwa hiyo vile vitu vinaenda kichawi kichawi. Kwa hiyo lazima wale kwa mchungaji aliyokomaa au aliyesimama inafaa.
Okay, sawa. Na mara baada ya huyu mama yake na Latifa kuweza kupata hayo matiti manne, vipi sasa yeye analalamikaje au anasemaje? Anachukua katika hali ya kawaida au yamemtoa katika ile hali ya kibinadamu?
Kiubina kikawaida sio kweli, kidogo ana maumivu. Tangia ile juzi mimi nilivyomuona alikuwa na maumivu. Yaani anaumwa. Ingawa mama yake mzazi naye yupo ndo anapambana. Na hapa leo anataka wampeleke si kwa mchungaji si wapi huko, wanajua wenyewe, maana wajifanya wanaendekeza wachungaji. Na kati mimi nishawaelewesha na wale hawana siku. Kama sio leo hii hii tena au kesho, wale tunarudi nao huko duniani.
Okay, sawa. Kuna kitu ambacho kinaniacha njia panda kidogo. Mamake na Latifa ni moja kati ya watu ambao wana nyadhifa kubwa sana kanisani na ni watu ambao wanapenda sana mambo ya kanisani kuliko mambo ya shirki. And this time unataka kutuambia kwamba yule mama amelogwa. Imekuwa kuwaje mtu analogwa na ni mtu wa kanisa? Ina maana wachungaji wao walikuwa hawana uwezo wa kumtetea mtu wao?
Si ndio maana kuna kipindi nikasema makanisa mengine ugaigai. Kwa sababu gani? Yule mtu wenu, si ndio kanisa litakiwa lilale pale lishinde pale ili kumuokoa kondoo wa Bwana.
Yeah.
Lakini yule kondoo sasa hivi katelekezwa, kondoo kaenda kujichanganya kwenye makundi ya mbuzi. Yaani sio kondoo wa Bwana tena yule. Kuna kuelekea lazima arudi huku.
Okay, sawa. Unatuambia kwamba hiyo siku ya jana walienda wachungaji, walikuwa ni wangapi?
Uji watatu wale. Omba omba baba, bali ni eka eka huku, huyu analilia huku, analilia huku. Wapi vimegoma. Ni kama kawaida yangu naenda kujifanya nasalimia unafiki, nikakutana na wachungaji, mimi nikakaa pale nikaangalia, na kama ingekuwa ni wachungaji wenye nguvu mpaka za kupitiliza. Kuna watu walienda pale wana miilizi yao, wana nini, si unanielewa? Lakini hamna walichoambulia.
I say. Kwa hiyo hawa wachungaji ni kwamba katika maombi yao yote walioyafanya waligonga mwamba kama sijakosea.
Ina maana wachungaji wengine wagaigai, makanisa hayajakomaa, watu wanafuatilia sijui sadaka, sijui nini. Hebu fanyeni kazi ya Mungu kama mpo serious. Kwa sababu gani? Yule ni mtumishi wao. Na alikuja kuwa mtumishi mzuri tu. Akawa yeye muda wote yuko kule ibadani. Mkumbe ibada zake akawa anafanya ibada mbili. Ana mambo yake ya kishangingi ya mtaani na bado ana mambo ya anajifanya yupo kanisani. Matokeo yake Mungu akamuumbua. Wa kwangu mimi hayupo hivi. Ushaelewa? Sasa pale kilichomkuta yeye haya wachungaji wamekuja. Vimeshindikana. Ina maana kweli yule dada alikuwa hayuko rohoni pia. Imani yake kule alikuwa anaenda kutafuta tu wanaume, sio kwenda kutafuta maombi.
Okay. Sawa. Mamake na Latifa alikuwa ni shemasi kanisani, according to yeye mwenyewe, na alikuwa ni mtumishi mkubwa sana pale kanisani. Sasa huyo mume wa mtu ambaye alitembea naye ni mtu wa mle mle kanisani au ni watu wa nje ya kanisa?
Hapo kwenye swala la kwamba yule ni mtumishi sijataka kujaji, ila nilichosemea kwa sababu muda mwingi sana alikuwa anautumia kanisani. Na haya mambo alikuwa anayafanya saa ngapi? Si unaona kusema yule mtu labda ni mtumishi. Kama anaweza kawa hatumiki kivyovyote katika ile nyumba ya ibada, basi hata ni anasali kawaida tu, ni mtumishi wa kawaida. Ndio yeye akaamua kufanya hayo mambo.
Okay, sawa. Hawa wachungaji unatuambia walikuwa ni watatu, na tunajua kanisa lake lina mchungaji mmoja tu, wengine walitoka wapi?
Sijajua sasa hapo. Mimi niliona tu pale wachungaji watatu wanavunja na kuomba. Wachungaji wenyewe wanakuja, wewe mmoja kaja, eti mchungaji mmoja kaja na Biblia tatu. Biblia hizo anauza, anagawa, si unaona ugaigai, wewe Biblia tatu za nini? Kwamba mle kuna miungu ya watatu tofauti. Unaona muelewa mpaka hapo mchungaji wa design hiyo?
Hapo sijaelewa.
Biblia tatu. Yule baba kajibebesha mizigo. Basi angetafutia briefcase aziweke ili asielemewe. Mi Biblia tatu mkuta alivyoikombatia, afu ni ile Biblia ya kizamani. Kasha la nje tu gumu, hatari.
Okay, sawa. Sasa alivyokuja na hizi Biblia tatu unajua kuna kitu kinanifurahisha kidogo, Biblia tatu alafu zote zina maandiko yale yale. Sijui alikuwa anataka afanye kitu gani. Okay, nataka nije kwa huyu mwenye Biblia tatu, vipi naye alishindwa kuweza kutoa huo muujiza?
Hakuna lolote, mbwembwe tu kajibebesha mizigo, kujitafutia misuli ya nani ya mikono bila hata faida. Kwa sababu hamna hata alichokinanilia. Kaja pale tu kaeka Biblia yake, mara kaiweka chini, mara katika kusali anaibeba yote. Yaani eka eka, yani jana kwa kama vituko show. Tena jana na nyewe mimi niliwatafuta sana mkawa mpatikani. Yaani nilikuwa nataka jana hadi tukio la wachungaji nyewe mlione live. Wakibabadua na wanavochemka.
Okay, sawa. Na mwanae sasa huyu yeye alikuwa wapi wakati hayo mambo yote yanatokea?
Nani?
Mwanae huyu ambayo upo naye wewe?
Latifa.
Yes.
Latifa hayupo. Na hata ya matukio yanatokea Latifa hayupo kwa kweli, hajui chochote.
Yuko wapi?
Alisafiri, kuna mzigo kapeleka mkoani. Kuna sehemu anavuna vuna kwa kaelekezwa kapeleka mizigo kwenda kuuza.
Hapo hujamwambia kwamba bwana mama huku ndio hivyo tena bwana ana matiti manne?
Network sehemu anaoenda hamna mawasiliano mpaka akutafute yeye. Lakini nadhani atakuwa hata kashafanya connection na mama yake. Ila bado hajataka kunishirikisha sana, najua mimi hawezi kuongea na mimi mbali. Labda akirudi atanishirikisha.
Okay, sawa. Sasa kama wewe ni mtu ambao mara nyingi huwa unakuwa unazunguka kwa hawa watu wataalamu wa tiba za asili na umekwisha kulisikia hili ambalo limeweza kutokea kwa mama yake na Latifa, unachukua jitihada gani za kuhakikisha unamsaidia katika tiba za asili huko?
Hajataka bado. Ila nakumbuka ile juzi nilivyoongea nilisema atanitafuta. Yaani kunitafuta atanitafuta.
Okay. Hawa wachungaji ambao walikuwa wakimwombea, kuna mchungaji yoyote ambaye alikuwemo kati ya wale ambao ulishawahi kukutana nao siku ile ulivyoenda kwa mganga?
Hapana, pale hamna.
Hamna. Kwa ni kusema kwamba wale ni wachungaji original kabisa.
Hapo ndo kama original, mbona wamechemka? Original Biblia tatu za nini?
See.
Na maana pale una maombi ya design gani? Yohana na Biblia yake, Petro na Biblia yake, na Yakobo na Ayubu pia.
Yakobo ana Biblia yake, Wafarisayo.
Sasa si eka mimi Biblia mitatu ile bibi nakwambia kaji yule baba kajibebesha. Basi eka kaja pale mbwembwe, hamna lolote. Mimi nikaangalia angalia hapa hamna mchungaji, wote weupe hawa. Nikaangalia nasema hapa hamna weupe hawa wenzetu na sisi hawa.
Okay, sasa kuna kitu moja ambacho nataka niweze kukifahamu zaidi. Huyu Mama Latifa mara baada ya kuweza kupigwa, kulogwa na kuwekewa matiti manne, yamekakaaje hayo? Yako pembeni na pembeni, juu na juu, au wapi na wapi?
Yaani ana haya ya kawaida ya uhalisia. Alafu na mengine yametoka kwa hapa.
Kwa hapo karibu na tumbo. Na vipi sasa hayo yanapokaa pembeni na pembeni na mengine karibu na tumbo, alafu ni mtu ambaye anashinda sana kanisani. Umesikia nini labda pale anapoenda kanisani, pengine watumishi wenzake wanamweka katika daraja gani?
Kiukweli kanisani sasa sitongea ile tukio limemtokea hajaenda.
Hajaenda.
Ila naona tu watumishi wenzio wanaenda na kutoka, ila bado nao wamekuja kuwa kama wanafiki. Wakishatoka nje vilingi haviishi. Kawa hata kufungua tawi la uganga. Yaani wakikaa wanasema, yani wanaandamana, wana ile tukio hawajalifurahia. Na wala hawajalipenda kwa sababu kwanza limewadhalilisha. Na pili pia hata ile tukio halielimishi jamii. Watoto wake anawaweka kwenye wakati gani? Ndio maana naambia akimwona Latifa anaenda kwa waganga amuache. Kwa sababu hata yeye mwenyewe hajielewi. Hangekuwa anajielewa yeye alikuwa sawa kufanya vitu kama vile, na muda wote wewe unashinda kanisani. Na maana unadhalilisha watu, unaidhalilisha jamii.
Sawa. Sasa alipokwenda kutembea na huyu mume wa mtu, huyu mume wa mtu aliyokwenda kutembea naye wameshakwisha kuonana, pengine amwambie huyu mwenye mume wake, mwanamke mwenzie.
Mwanamke mwenzie niliwaonyesha juzi. Wewe unadhani utakuwa hiyo siku kuwepo? Aliongea hadi na waandishi. Kwa sababu niliforce mpaka nikampata.
Na yeye Mama Latifa wameonana naye au yeye bado hajaonana naye?
Kuonana yule binti na labda kama alionana naye tofauti na kumwambia labda achana na mume wangu, labda hivyo. Siwezi kuisemea sababu sijajua. Hilo sikulijaji. Wala sikufanikiwa kumuuliza swali kama hilo la kizushi.
Okay, na anavyoombewa na wachungaji, yeye Mama Latifa anasemaje? Anakiri wazi kwamba kweli nilitembea na mume wa mtu ndio maana nimepata haya, au bado kuna hali ya uongo uongo, kona nyingi ambazo zinawekwa kama ambavyo tunajua kawaida hiyo?
Anavodai yeye hajui kilichomtokea. Wala hajui nini, yani ameshangaa tu ameamka hivyo. Kweli kuna vitu vya design, umemkosea nini Mungu?
Hapa.
Uamke tu from nowhere ujikute una maziwa, una kosa lolote, una nahau yoyote na mwanadamu mwenzio. Mungu hana malipizi kama hayo hata siku moja.
Hamjamwambia kwamba pengine ulitembea na mume wa mtu, hamjasema hivyo?
Kwa hivyo hatukumwambia. Ila tu yeye mwenyewe anajikanyaga kwa sababu hata yule dada alofanya hilo tukio yupo.
Aha, sawa sawa. Sawa. Na tunajua mambo yasiyokuwa ya kawaida yakitokea, mara nyingi huwa tunakimbilia hospitali kwa ajili ya kuweza kuliondosha hilo jambo lisilokuwa la kawaida. Kwa mfano, mtu ana uvimbe, huwa tunakwenda kwa ajili ya kuweza kuupasua, yes. Mtu anajipu, huwa tunakwenda kwa ajili ya kuweza kuliminya. Kwa vitu vya kawaida vinavyomea katika mwili, suluhisho la haraka ni hospitali. Hamkufikiria kumpeleka hospitali aweze kukata hayo matiti mengine mawili ya chini yaliyotokea ambayo ni sio kawaida?
Kikawaida hilo swala la kifamilia, kama wanajadili wanafanyaje watajua wao. Ila mimi nilivyosikia tu za chini ya kapeti mama yake yupo na ndo sasa hivi anamhangaikia hangaikia.
Ila leo anapelekwa tena kwa mchungaji mwingine. Yaani anatolewa pale anapelekwa kwa mchungaji. Sababu mchungaji yeye haji. Yaani wewe unaenda kumfuata mwenyewe.
Kwa nini msimkate akaenda hospitali akakatwa tu moja kwa moja?
Watajadili wanafamilia hilo mimi siwezi kuliongelea.
Lakini wewe una pawa kubwa ya kuzungumza, kwa sababu hata kama wanakuchukia sasa hivi, lakini una pawa kubwa. Kuna vitu vingi nadhani wewe unavisema na vinakuwa ndio. Kwa nini usijaribu kushauri hata hili kwao?
Labda nikalifanyie kazi leo hilo.
Sawa.
Na mimi wananijua, nikitoa habari za hospitali wataniona pia mimi tena mnafiki mnafiki, wananijua mimi mambo yangu huko.
Huko. Okay, sawa. Kuna huyu baba yake na Latifa ambaye ndiyo mume wa huyu mama aliyogeuzwa, aliyowekewa matiti. Yeye anasemaje?
Ile baba hajarudi, alikuwa Morogoro. Sijajua, ila nilisikia jana ndo anarudi.
Ashaambiwa lakini.
Na itakuwa kashaambiwa sababu kwa nini arudi, kama mbona kama karudi ghafla. Na wakati alikuwa kwenye anavuna huko.
Okay, yule mpo naye katika imani za kishirikina, unadhani akirudi mnaweza mkashirikiana kwa ajili ya kumshauri mkewe aweze kurudi katika imani hizi akatibiwe kama ambavyo mlifanya kipindi kile kumpeleka Matombo, au kutakuwa na nini hapa?
Kwa hili kwanza taye mwenyewe binafsi itakuwa limemuuma, kwa sababu kwanza aliofanya tukio ni mkewe, pia akamdhalilisha. Ina maana hajauona pia hata umuhimu wa mumewe. Kwa hiyo kwa hili yule baba labda akirudi, labda mfanye mahojiano naye nyewe wenyewe ili mjue ana nia kumsaidia mkewe au atampotezea.
Au ana nia ya kumpotezea?
Kwa sababu hata alichokifanya sio kinamfurahisha yeye, pia yeye kinamuumiza nafsi.
Ila ni swaiba yako yule, huwa mnakutana kwenye vilinge mbalimbali vya waganga huko. Hujawasiliana naye labda kumwambia bwana wifi kuna hiki kimetokea bwana, tuje tumsaidie?
Nimwambie nani?
Mwambie mzee mwenyewe babake na Latifa kwamba kuna kitu wifi amekifanya, tuje tumsaidie huko kimemtokea. Hujawasiliana naye?
Sijawasiliana naye kwa sababu ili tukio kwanza nilikuwa nataka uombea nimpe mimi mwenyewe. Ila sasa katika kumpigia Latifa nipate namba ya baba yake, ndo Latifa yupo huko sehemu ambayo haina nini?
Haina naye.
Kwa hiyo hapatikani. Kwa hiyo nikaishia tu hapo. Sikufanikiwa kwa sababu nilitamani kweli baba nimpe ubuyu hata kama alikuwa hajaupata, mimi nilikuwa nataka nimuonyeshe. Ila sasa ndo sijapata mawasiliano naye. Kwa hiyo sijui.
Okay, tunapoelekea mwishoni mwishoni nataka nijue sasa hivi tayari amekwisha kupigwa hayo matiti manne. Anavaaje nguo?
Anavaa midela yake.
Na sidilia anavaa mbili.
Si kwenye sidiria sijui mwenyewe uko na minyonyo yake na wazimu wake wa kujilaanisha jitu zima. Ila ukiona tu unaona ile minyonyo imemuelemea ya hapa, mingine ya kwake ya kawaida. Yaani haya ya kwake yamekuwa madogo, yale yalokuja yamezidi hadi yale.
Kwa hiyo yale ya hayo aliyopigwa yamekuwa ni makubwa kuliko yale ya kwake ya asilia.
Yaani makubwa yale si ya mateso. Yale kapewa mateso, mateso kapewa kweli, mzigo mzigoni. Mzigo hilo.
Kwa hiyo yale mpaka kutembea yatakuwa amemuongezea kilo.
Kwa hiyo yani yeye anakaa mara nyingi kwenye mkeka au hivyo mama yake amshike amuingize ndani alale hivyo yani.
Okay, sawa. Tunajua kama alitukosea. Sio mimi, naongea kwa niaba yako. Tunajua kama alitukosea. Lakini nilifikiri labda mngemtafuta familia ya hawa ambao wamefanya hilo jambo, mkawakutanisha na familia ya Mama Latifa, afu mkaweka kitu kimoja, mambo yangekuwa ni mazuri zaidi. Tunapokwenda kumalizia, unalionaje hilo?
Wangetaka hivyo yeye angekuwa muwazi, alafu angejishusha. Amuombe yule dada aje, wakae waongee, wamuombe msamaha.
Okay, sawa. Basi sasa hivi tunapoelekea mwishoni, tupe neno moja la mwisho kwa ajili ya Mama Latifa na hawa wachungaji na vitu vyote kiujumla ambavyo vimetokea hapo.
Kwa ushauri wangu, Mama Latifa ajishushe. Amuite yule dada, aongee naye, mambo yaishe, kwa sababu yule binadamu na lile tukio limefanyika kwa binadamu ambalo lina uwezo wa kuomba na likaisha. Kama lingekuwa limetoka kwa Baba Mungu, basi labda tungesema hapo unaenda kupiga magoti sana au unafunga na kuomba. Lakini wao lile tukio limefanyika kibinadamu, kwa hiyo anatakiwa alipeleke vile vile kibinadamu.
Okay, sawa sawa. Okay, basi ndivyo anavyomaliza hivi mama yake na Salama kwa ajili ya lile ambalo limepata kutokea kwa mama yake na Latifa. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli yetu, ni kuombe ubonyeze kitufe chekundu hapo chini upate kusubscribe, like, share na kuturn on notifications. See you the next time.